Mambo vipi mtazamaji wa Ayoma TV, bado tuko katika uwanja huu wa Mkapa. Leo tumekuja kushuhudia mechi ya kutafuta tiketi ya kufuzu michuano ya CHAN mwaka 2023, Uganda dhidi ya Tanzania. Tanzania akiwa mwenyeji. Leo atatoshana nguvu hapa kuhakikisha kwamba nani anakwenda kushiriki michuano hii ya CHAN, lakini mechi ya marudiano itapigwa pale Uganda tarehe 3 mwezi wa 9. Tupo na mwandishi wa habari kutoka nchini Uganda, amekuja Tanzania kwa ajili ya kushuhudia mechi hiyo. Anaitwa Ismail Muwangwa, si ndio?
Ndio.
Vipi, habari yako?
Safi.
Nzima?
Nzima.
Tuambie safari kutoka Uganda mpaka Tanzania.
Ilikuwa tamu, nzuri.
Vipi umekuja Tanzania, hali ya hewa umejisikiaje kwanza? Kwa sababu watu wengi pia wanaelezea namna ambavyo wanaikuta Tanzania.
Sawa, wacha niwaambie Tanzania ni ya jua kali na baridi. Inachanga vyote viwili. Ya juu tulikuwa Chamazi, wapi Sinza, wapi Peninsula, wapi tunatembea sana, lakini ni ya moto ikakuwa na ya baridi. Ndio.
Leo tunashuhudia mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Uganda. Timu hizi mbili huwa zikikutana kila mmoja na namna ambavyo anamotea mwenzie. Tuzungumzie kwa uzoefu wako ambavyo unafahamu mechi hizi mbili na timu hizi mbili kutoka Uganda na Tanzania.
Cha kwanza, wakocha wa pili wanajuana, ni warafiki. Chingine Uganda Tanzania ni dabi ya dabi. Juu wachezaji wengi wanatokaga Uganda wakakuja huku kucheza huku kama Khalid Aucho, Tadeo Lwanga alishapatoka Msimba, Tadeo, sasa mko na daktari wa mpira Khalid Aucho. Mi kuona kwangu hii game ya leo itakuwa nzuri juu hii CHAN ni wachezaji wa wapi wa ligi kubwa ya Uganda na wapi na Tanzania Serengeti. Sasa kuona kwangu mimi naona umo Tanzania ilijaa na wachezaji wa Young Simba, Azam na zingine zikagera, lakini kutoka Uganda
Wachezaji gani pengine labda kutoka Uganda ni hatari zaidi au ni wa kuchungwa? Kwa sababu umetokea huko pia.
muka wa hatari, lakini wako wanarudi tu ku national team. Juu wengine walikuwa wanacheza nje. Tuko yemo na Moses Waiswa, daktari wa mpira anachezaga katikati haju. Tukileta nani Milton Karisa, wote mnamuelewa, alipiga hapa goli ya nzuri, walikuwa wanacheza Simba. Pako yemo wachezaji wengine watoto wadogo walitoka under 20 wako yemo 7 hapo hapo Uganda yuko inajenga, wako wanajenga timu nyingine ya kawaida.
Vipi kutoka Tanzania, pengine ulifuatilia ligi ya Tanzania na wachezaji ambao wameitwa na mwalimu Kim Poulsen, wapi wewe unawakubali na ni hatari sana?
Mi tu kusikia kuona sana TV station za Tanzania, nasikiaga majina mengi yanasikia masikio yangu. Pako Sure Boy, Tipsy, Azam.
Tepsie Evans.
Tipsy ni mzuri sana. Yuko na mguu wa kulia wa kushoto. Ni mzuri sana Tipsy.
Vipi ulivyosikia kwamba Tepsie ameitwa kwa mara ya kwanza kabisa kwenye kikosi cha mwalimu Kim Poulsen na atakuwa kwenye mechi dhidi ya Uganda?
Kwa mimi ni mchezaji mzuri, tena mpira naujua. Ndio maana nani kocha alimuhumia akamleta ku timu hii mwa hii michezo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bana, huyo ni Ismail Muwangwa kutoka nchini Uganda, mwandishi wa habari za michezo, amekuja kuishuhudia mechi ya Tanzania dhidi ya Uganda. Hii ni kufuzu tu au kutafuta tiketi ya kwenda kushiriki michuano ya CHAN mwaka 2023. Kipute kinaenda kuanza majira ya saa 10 kamili jioni. Mimi ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Jackie Kivoice.